Mara nyakati za mwisho. Kanuni nyingine nimesema uhusiano baina yako na Mungu. Ukiandika ile B, ile iko A, B, ujue kanuni za Mungu unayemwomba zinazoweza kufanya awe na kibali cha kupokea majibu yako. Ujue kanuni zake. Kwanza ujenge uhusiano. Sema amen. Sema amen. Ujenge uhusiano nani? Baada ya kujenga uhusiano na Mungu, ujue kanuni za Mungu wako zinazokufanya wewe uwe na kibali mbele zake na zitakazomfanya Mungu apokee maombi yako, yapokelewe. Haleluya. Mungu anamwambia Kornelio, anamtokea kwenye ndoto, anamwambia, tazama Kornelio, sala zako na sadaka zako zimepokelewa wapi? Zimepokelewa wapi? Huyu Kornelio sio kwamba alikuwa asali, alikuwa anasali na alikuwa anaomba, ndio maana sala zake zimepokelewa. Amen. Amen. Sauti haiko vizuri fundi mitambo. Halo? Halo? Haleluya. Sio kwamba Kornelio alikuwa hatoi sadaka. Tunapata picha hapa, kumbe unaweza ukatoa sadaka na ukaomba sana. Sala zako na sadaka zako zikawa zipo kwenye akaunti, si ndio? Lakini wewe haupo, haujapokelewa. Kuna kanuni ambazo unatakiwa uzifuate ili sadaka zako na sala zako na moyo, kama alivyosema baba kwenye kitabu cha Luka 12:33 anasema sadaka zako zilipo ndipo hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Kumbe sadaka unapozipeleka kule mbinguni kuna hazina inahifadhiwa. Sadaka inahifadhiwa kwenye hazina. Nisikilize. Lakini pia sio sadaka tu, unasubiriwa moyo wako na wenyewe uende kwenye hazina ile. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Moyo wako unatakiwa uambatane na sadaka zako. Kumbe kuna watu mioyo yao na sadaka viko tofauti. Sadaka imefika ila moyo wake haujafika. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa angalau kwa uchache? Wangapi wananielewa angalau kwa uchache? Bibi huko unanielewa? Waelewa? Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Kornelio alikuwa hajui kanuni za kuomba. Alikuwa hajajua kanuni sahihi za kufikia Mungu wake. Kwa alikuwa anatoa sadaka tu na zaka na nini? Anaomba na kuomba, maombi yanaenda, sala zake akifanya ibada zinaenda, ila yeye moyo wake haujafika. Mungu anakuja kumwambia sasa ampe kanuni za kumwona Mungu. Sema amen. Sema amen. Anaanza kumpa kanuni, anamwambia, sikiliza, kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Yuko kwa mtu mmoja mtengeneza ngozi anaitwa Simoni. Hebu tuma watu waende wakamwite ili akupe kanuni za kuniona. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sadaka za unajua ni neema. Sema neema. Hilo dirisha haiwezi kufunguka, tunapata mwanga. Haleluya. Haleluya. Ni kwa sababu Kornelio alipata neema. Kuna watu wangapi leo wanatoa zaka na sadaka na wanafanya ibada? Mungu anawasikia, sio kwamba hawasikii. Na zile sadaka anazipokea. Sadaka hata kama ni ya mpagani, akitoa mbele za Mungu inapokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni ya mpagani, sadaka akitoa mbele za Mungu inapokelewa. Shida sio kupokelewa. Shida na moyo wake unapokelewa. Kuna watu wanajitoa wanakuja kujenga hata kanisa, si ndio? Lakini mpagani. Amen. Amen. Ni mpagani. Anawasaidia wajane na mayatima na watoto. Ni mpagani. Sikiliza, sadaka zake zinapokelewa. Lakini kilichobaki ni moyo wake. Kwa sababu njia anayoitumia sio sahihi. Hajaokoka, hajamwamini Yesu. Kwa sababu kilichobaki kwake ni kumwamini Yesu Kristo.
Na kuzijua kanuni sahihi za kumsogelea Mungu wake, za kukutana na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Naona nisaidia muda huu. Naomba unisikie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Andika hilo chini maliza. Maombi lazima yawe na mpangilio, yaani hoja thabiti. Maombi lazima yawe na mpangilio. Anaposema kupayuka payuka ni moja ya kupeleka maombi kwa kelele bila mpangilio. Lazima unapoenda mbele za Mungu uwe na hoja. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Leteni hoja zenu zenye mpate kupewa haja. Haleluya. Peleka, unapoenda mbele za Mungu, peleka hoja yenye nini? Sio unaenda tunapiga kelele, unajua unaenda prayer point. Yaani unakuwa na prayer point. Andaa hoja ambazo zinaugusa moyo wako kwanza. Sikiliza, ili Mungu asikie maombi yako, lazima kwanza yale maombi yauguse moyo wako. Mahitaji yako ulionayo yawe yameugusa moyo wako, yamebeba mzigo. Sio unapeleka tu maombi mepesi mepesi. Unaenda kumwombea mtu, sawa, unamwombea lakini huna mzigo naye. Hauna mzigo ndani. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafika kwenye maombi, Bwana mkumbuke fulani, lakini yule fulani kwanza unamwomba naye. Ila kwa sababu mtu alisema niombee, namwombea tu. Mkumbuke na fulani na fulani. Bwana niangalie kanisa, kanisa lenyewe huna mzigo nalo. Hata ukiona linaharibika, watu wanapungua, unaona kawaida, huna mzigo. Lazima uwe na uchungu ndani kwanza. Kwa nini leo kanisa limepoteza nguvu ya Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu watu hawana mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na mzigo, na Roho Mtakatifu ndio kiongozi wetu kutupeleka mbele za Bwana kwenye kuomba, kwa sababu anasema kwenye kitabu cha Warumi 8:26, kadhalika Roho mwenyewe hutujua udhaifu wetu, maana hatuombi jinsi itupasavyo, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sikiliza, huwezi kuomba mwenyewe, huwezi kupeleka hoja zako kwa Mungu peke yako. Kuna mwombezi ambaye amewekwa. Ndio maana anasema Yesu, ninaondoka, ninawaachia msaidizi. Sema amen. Sema amen. Ninawaachia msaidizi. Msaidizi maana yake hivi, sitawaacha yatima. Maana yake ukiomba peke yako wewe ni yatima, hutasikilizwa. Mtegemee, mtangulize Roho Mtakatifu ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, sikiliza, maombi yenye nguvu, hata kama ni matatu, maneno matatu yana nguvu. Sema amen. Sema amen. Sio kupiga kelele asubuhi mpaka jioni. Kwani wale manabii wa Baali walipiga kelele mpaka jioni? Elia alipiga kelele. Alipata watu wachache. Akasema, na ijulikane leo kama upo Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Shuka sasa. Na muda ule ule moto. Amen. Maombi ya mwenye nguvu yanahitaji nguvu ya kimwili, yanahitaji nguvu ya kiroho. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Basi simama kwa miguu yako. Naomba wote tupite mbele hapa tumshukuru Mungu. Kama una shida yoyote ya kuombewa, tutaweka mikono kwa ajili yako. Watumishi wa Mungu wapo hapa, tutakuombea. Na sisi tunaweza tukaaga tu moja kwa moja kwa sababu tuna mzunguko kidogo, tutaenda sehemu, lakini jioni tunarudi na sisi. Maana tumekuja, hatukuja kwa ajili ya kujiandaa kukaa muda mrefu. Bado hapa mjini sijafanya mizunguko yoyote, yaani sijatembelea yoyote. Kwa hiyo na wiki ijayo yamkini tukaondoka, nikaondoka. Sasa inategemea na Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Naomba usogea hapa mbele tumshukuru Mungu pamoja. Kama una shida ya moyo wako, kuna haja yoyote ulionayo, basi ni wakati ambao unapeleka haja ya moyo wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu nisaidie, maana mimi siwezi kuomba ili ipasavyo. Inua mikono yako juu. Sogea hapa mbele. Naomba fundi mitambo, naomba uzime hiyo. Tunatamani tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Tuwe na kibali. Na ili uwe na kibali, hakikisha umetengeneza maisha yako. Amen.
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 Hakikisha uhusiano wako wewe na Mungu ni mzuri. Na kigezo cha kwanza cha kukuthibitishia kwamba uhusiano wako wewe na Mungu ni mzuri ni nafsi yako inaposogea mbele za Mungu. Je, unakwenda mbele za Mungu, unasikia nafsi yako inasema nini? Una kibali mbele za Mungu? Wakati Adamu ametenda dhambi, amekosea, alijificha. Alijificha. Kwa nini alijificha? Ni kwa sababu aligundua hana kibali tena mbele za Mungu.
Mm.
Amen.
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 Amina.
Aligundua, alijua kabisa kwamba mimi hapa sina nafasi ya kuona Mungu. Ndio maana anasema mmeuficha uso wake ili asiwaone. Hataki hata kusikia maombi yetu, kwa sababu uso wako huo unafunikwa na dhambi, unafunikwa na aina ya maisha unayoishi. Sasa ili uwe na kibali mbele za Mungu, kwanza utengeneze, omba toba, ishi maisha ya kunyenyekea, tubu kutoka ndani. Kuna watu wanasema mimi nitatubu tu, nitatubu, anatubu, anaenda anatenda dhambi, kesho kesho kutwa anakuja anatubu. Mungu wetu sio mazoea kama unavyofikiria. Unapotubu maanisha kwamba nimetubu dhambi na kuziacha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hakuna kinyonge kitakachokuona ufalme wa Mungu, hakiingii. Mbingu yetu. Sikiliza, mbingu sio rahisi kama unavyofikiria. Sio rahisi. Watu wengi wanachukulia Mungu wetu ni mwepesi mwepesi. Ni mwepesi tu. Yaani mtu anafikiri wokovu wa mazoea. Mradi naenda kanisani, mradi naabudu. Ni njia naabudu. Sikiliza, mbingu ipo. Na hauingii kama hujatimiza vigezo vya kuingia. Lazima tuvitimize vigezo vya kumwona Mungu. Yesu karibu. Inua mikono yako juu. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Unanijua. Unayajua maisha yangu. Unaujua uhusiano wangu mimi na wewe Yesu. Ninahitaji leo. Ninaomba rehema. Naomba toba. Yamkini kuna mahali nimeenenda kinyume na wewe Bwana. Ninaomba unisamehe. Nitakase ee Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo ninaomba unipokee hata utakaporudi Yesu, niwe na vigezo vya kuingia katika ufalme wako. Ninarejesha uhusiano wangu uliopotea, shetani aliyenitenga na ufalme wako. Kuanzia sasa, kila pepo, mizimu ya ukoo, laana zote, majini yanayofuatilia maisha yangu, ninakataa. Achilia maisha yangu, achilia roho yangu, achilia nafsi yangu inayonizuia nisikuone Bwana, na ile kiu ya maombi iliyokuwa ndani yangu iliyokauka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninauisha tena, ninauisha tena ile kiu ya maombi, ile kiu ya neno, kiu ya ibada. Ee Yesu, nisaidie Bwana. Roho wako Mtakatifu asiondoke ndani yangu, asiondoke ndani yangu, asiondoke ndani yangu. Ee Yesu, nisaidie, nitie nguvu, nitie nguvu katika safari hii ya dunia hii. Ninajua vikwazo ni vingi, lakini Bwana ni wewe unayenitia nguvu. Ee Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Siwezi kushinda peke yangu, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako. Vita ni kubwa iliyoko mbele yangu. Ee Yesu nisaidie, nipiganie, nipiganie Bwana, pigania maisha yangu, pigania roho yangu, pigania nafsi yangu. Ee Bwana, nimekuja mbele zako. Asante kwa kunipokea, asante kwa kunijibu, asante kwa mkono wako ulioko juu yangu, katika jina la Yesu Kristo. Naomba utulie hapo hapo tukaombe. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja.
Baba, Mungu wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu usiyekuwa Mungu mtakatifu wa asante kwa siku asante kwa wakati wa leo, asante kwa masaa ya Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako.
Wewe unajua hitaji la mmoja mmoja aliyoko mahali hapa. Roho Mtakatifu unajua hitaji lake. Malaika wako ee Bwana unawajua. Baba, tunaachilia uponyaji juu yao. Iwe ni magonjwa hayana kibali tena, mapepo hayana kibali tena, roho za hazina kibali, maagano yote hayana kibali, mamlaka za giza
Wewe ni Mungu yetu, wewe ni Baba yetu,
Ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu.
Damu ya Yesu inapita mbele yake. Damu ya Yesu inapita mbele yake. Inakomboa maisha yake kuanzia sasa. Ile nafsi iliyochukua mkataba na kuzimu, achilia, achilia maisha yake.
Achilia neema yako, achilia nguvu yako mahali hapa e Bwana, ponyaji wako ukashuke, uweza wako ukashuke, mamlaka yako ikashuke, watu wako wakafunguliwe, wakauone mkono wako, wakaone amani yako, wakaone nguvu yako, wakaone utukufu wako, wakaone utukufu wako.
Namweka huru kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila roho chafu, roho za kuzimu, kila pepo iliyoharibu maisha yake na nafsi yake, familia yake, kwa jina la Yesu ninakomboa huru kuanzia sasa. Ile pepo, achia maisha yake, achilia mwili wake, achilia watoto wake, achilia uzao wake, achilia nafsi yake, kila roho za giza, maagano yote ya kuzimu, ninaamuru kila jini iliyokaa ndani yake, achilia nafsi yake.
Litukuzwe jina lako Baba, litukuzwe jina lako Mungu, litukuzwe jina lako Kristo, litukuzwe jina lako mwamba wetu. Shuka Mungu wetu, shuka Baba yetu, shuka kimbilio, shuka msaada wetu, shuka Yesu Kristo, shuka Bwana wetu.
Ninamweka huru kuanzia sasa. Yeye na familia yake, ninamfungua kwa damu ya Yesu, ninamweka huru.
Wewe ni Mungu, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye mamlaka zote.
Achilia nafsi yake, watoto wake, uzao wake, ninamweka huru kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Wewe tunayekuhitaji kwako leo, tuko masikio hatuwezi kuacha, maana tu watoto zako.
Ninamtenga na kuondoa, ninamtenga na kuondoa, ninamtenga na kuondoa agano ya kuzimu, laana za mizimu, mizimu ya ukoo haina nafasi juu yake.
Baba unatupa majibu, Baba unatusaidia, Baba unatupokea, Baba unatuonekania. Maombi ya watu wako Mungu yanapata kibali mbele zako Bwana.
Baba, achia maisha yake. Baba, achia maisha yake. Ninamweka huru kwa jina la Yesu.
Nasi tuko mahali hapa, watu wako wako mahali hapa, watu wako wako mahali hapa.
Damu ya Yesu inafunika achilia ulinzi juu ya familia yake na watoto wake, uzao wake na vipawa naweka mikononi mwako, maisha yake, huduma yake, mali yake, vipawa, hata za uchumi wake naweka mikononi mwako, zote zitapita katika jina la Yesu Kristo.
Ninawaweka mikononi mwako kanisa lako Mungu, ukalitazame, ukaliimarishe, ukasimame imara na kazi yako ipate kuendelea, maana wewe ni Baba tena Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye mamlaka zote.
Naweka huru na kufungua mlango wa uzima, nang'oa magano yote ya giza, roho za mauti, roho za mauti, ninaongea mauti, mauti ya kuzimu iliyokaa ndani yake haitakubalika, ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa.
Nasi tunakutukuza, nasi tunakutukuza, maana tu watoto wako, maana tu watoto wako, maana tu watoto wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pepo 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 pepo, achia maisha yake, fungua kwa damu ya Yesu.
Litukuzwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Mwokozi, litukuzwe jina lako Baba yetu, litukuzwe jina lako Mungu wetu, litukuzwe jina lako Mfalme wetu, litukuzwe jina lako Mwamba wetu.
Naweka huru kuanzia sasa. Damu ya Yesu inapita mbele yake. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake.
Shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako Baba, shuka na nguvu zako Yesu.
Kwa uzima kabisa, magonjwa na mauti zisitoke ndani yake katika jina la Yesu.
Litukuzwe jina lako. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa kimbilio letu.
Naweka ulinzi juu ya watumishi wako, ninafunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Nasi tunakuhitaji, nasi tunakuhitaji, nasi tunakuhitaji, nasi tunakuhitaji, nasi tunakuhitaji, nasi tunakuhitaji katika jina la Yesu.
Naweka ulinzi juu yake, juu ya karama, juu ya vipawa, juu ya huduma, juu ya uchumi, juu ya ofisi yake Bwana. Weka ulinzi juu ya familia yake katika jina la Yesu, juu ya uzao wake.
Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, asante kimbilio letu.
Namfunika kwa damu ya Yesu kutubu. Ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa. Naachilia uponyaji na uzima ndani yake.
Baba, litukuzwe jina lako,
Linda karama zake na vipawa vyake, linda watoto hao ukiwabariki katika jina la Yesu Kristo.
uzima wetu, ni Mungu wa baraka, ni Mungu tenda mambo ya ajabu.
Wafunike, watalinde Bwana.
Pokea sifa Bwana, wote tunaweka mikononi mwako.
Roho Mtakatifu uwe juu yake, malaika wako wafunike, funike watumishi wako, usiwache wala kuwapungukia yeye na familia yake katika jina la Yesu.
Shuka juu yao, wasalie na kuwafunika, wasalie na kuwabariki, wasalie na kuwaponya.
Ninaamuru kila roho iliyokaa ndani yake iachilie maisha yake.
Neema yako Mungu ipate kushuka na amani yako Bwana ipate kutawala.
Namweka huru na kuondoa, ninamtenga na kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nasi tu watoto wako, nasi tu watoto wako, nasi tu watoto wako, tuko mahali hapa, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji utukufu wako.
Ninamtenga na kuzimu kila mashambulizi, kila soko la kipepo zinazoharibu maisha yake na uzao wake, ninamtenga na kuzimu katika jina la Yesu. Namweka huru kuanzia sasa.
Roho wa neema, Roho wa Kristo, Roho wa Mungu wetu, Roho wa Baba yetu.
Damu ya Yesu ikaizuie, inamfunika maisha yake na nafsi yake. Naweka neema yako juu yake, fungua kila kifungo kilichoko ndani yake, kila roho ya mauti iliyokaa ndani yake ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mwokozi, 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 kwa jina la Yesu.
Hakuna mauti itakayoshika maisha yake, hakuna mauti, mizimu ya ukoo, laana zote, vifungo vyote vya kuzimu ninaving'oa kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu wetu, nasi tunasema asante, maana wewe ni Mungu, tena Mungu usiyeshindwa.
Naharibu kazi zote za giza, kazi zote za giza, achia mizimu, mizimu, mizimu ilikamata roho yake, aiachie roho yake, nafsi yake, roho ya kuzimu, roho ya mauti.
Inuliwe inuliwe sifa na mamlaka ni wewe Bwana.
Naongea na roho ya mauti, naongea na roho ya mauti, naongea na roho ya mauti, haina nafasi ndani yake.
Tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Kristo, tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru kimbilio letu.
Ninamweka huru kuanzia sasa, ninamtenga na kuzimu, ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa.
Litukuzwe jina lako Bwana, inuliwe jina lako Mfalme, inuliwe jina lako Bwana, inuliwe jina lako Mungu, inuliwe jina lako Baba yetu.
Hakuna roho ya mauti, roho ya uchungu itakayokaa ndani yake kuanzia sasa.
Nasi tu watoto wako, tunajua ya kwamba unatupenda, tunajua ya kwamba unatupenda, tunajua ya kwamba unawapenda watoto wako.
Awe huru kuanzia sasa. Roho za magonjwa, mizimu yote ya ukoo, hiyo mizimu ya ukoo, aya,
Katika jina la Yesu, pokea sifa Bwana, pokea sifa Mungu, pokea sifa Kristo, pokea sifa Baba yetu, pokea sifa kimbilio letu, pokea sifa msaada wetu, pokea sifa ngome yetu.
achia, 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 achilia nafsi yake. Kila mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya Ninaiamuru kuanzia sasa, hakuna mauti ndani yake, hakuna mauti ndani yake.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba, Wewe ni Mungu wetu, wewe ni kimbilio letu. Kwa jina la Yesu, pokea sifa Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakuamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achia mwili huu, achia nafsi hii, achia akili hii, achia kichwa hiki kwa jina la Yesu.
Inang'oa kila mizimu iliyokamata maisha yake, inamweka huru kuanzia sasa, inamtenga na kuzimu, inamtenga na kuzimu katika jina la Yesu. Nafsi yake
Tunakutilia mbali, tunakutilia mbali, tunakutilia mbali.
Naweka huru na kanuni mikononi mwako. Damu ya Yesu ni juu yake.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mwamba wetu, wewe ni mwamba wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu ng'oa mapango yote ya kuzimu, mapango yote ya kuzimu. Achilia mtoto huyu. Achilia mtoto huyu, achilia mtoto huyu.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni kimbilio letu, kwa jina la Yesu.
Hakuna mauti itakayosimama juu yake kuanzia sasa,
Asante Mwokozi wetu, asante Mungu wetu,
kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila roho ya kuzimu, kila pepo iliyokaa ndani yake, kila pepo iliyokaa ndani yake, achilie maisha yake.
asante kimbilio letu, asante msaada wetu. Tunahitaji nguvu yako, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji uwezo wako, tunahitaji baraka zako, tunahitaji utukufu wako, maana wewe unastahili, maana wewe unastahili, maana wewe unastahili, maana wewe unastahili.
Haya, ninaamuru kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imepita, nang'oa kila pepo, Jina Baba, achilie maisha yake kuanzia sasa.
Katika jina la Yesu, sifa na mamlaka ni zako, uweza na nguvu ni wako, ishara za ajabu ni yako.
Ninaamuru kila pepo iliyokaa ndani yake, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani yake.
Liwe jina lako Bwana, na iwe jina lako Mungu.
Huu mwili unaitwa na Roho Mtakatifu, ninamweka huru kuanzia sasa.
Asante kwa utukufu wa jina lako, asante kwa damu yako.
Hakuna mauti itakayosimama, hakuna mauti itakayosimama, hakuna mauti itakayosimama, hakuna mauti itakayosimama.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Baba yetu, pokea sifa kimbilio letu, pokea sifa mwamba wetu.
Roho ya kuzimu, pepo iliyokaa ndani yake, kila madhabahu iliyokuza, ninamtenga na kuzimu, mizimu ya ukoo, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake.
Na ijulikane kuwa wewe ni Mungu, na ijulikane kuwa ni Mungu, na ijulikane kuwa wewe ni mfalme, na ijulikane kuwa wewe ni mwamba wetu. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho wa Mungu, shuka Bwana wa majeshi, shuka Mungu wa Eliya, shuka Mungu wa manabii, maana wewe ni Baba.
Ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa. Roho za majini bahari, majini bahari, nimepoteza roho ndani ya watu Ninavunja kila madhabahu zenu ndani yake, ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa.
Tunapokuita wewe unasikia, tunapokuita wewe una majibu.
Jina la Yesu,
Pokea sifa Yesu, pokea sifa Baba yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo, namweka huru kuanzia sasa.
Asante Baba, asante Mungu wetu, asante kimbilio letu, asante msaada wetu, asante Yesu wetu.
Ninamtenga na kuzimu, mauti haina nafasi. Haya, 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 haya. Wewe pepo, achilia mwili wake, achilia mwili wake.
Haleluya.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuamuru wewe jini uliyekaa ndani yake, wewe jini uliyekaa ndani yake, haya, achilia maisha yake, achilia maisha yake, fungua ufahamu wake, fungua ufahamu wake ulioiba, ukapeleka kuzimu.
Wale ambao wamekwisha kuombewa, mnaweza mkaja mkamwombea huyu mtoto. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa nguvu zako. Baba, asante kwa uwezo wako. Baba, asante kwa rehema zako.
Kwa jina la Yesu, ule ufahamu uliochukua ukaupeleka kuzimu, haya, ninaurejesha kuanzia sasa, ninaurejesha kuanzia sasa, kuanzia sasa.
Tukikuita wewe ni Mungu, tena ni Mungu mwaminifu. Sifa na mamlaka ni zako, uweza na nguvu ni wako, ishara za ajabu ni zako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Haya, rejesha ufahamu wake, rejesha ufahamu wake, rejesha ufahamu wake. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, nikapeleka kuzimu, ninaamuru, nikapeleka kuzimu, ninakutoa jina la Yesu,
Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakutukuza wewe, tunakuinua wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
jina la Yesu. Tenga inamtenga
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Mungu wetu. Watoto wako tuko mahali hapa, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji baraka zako, tunahitaji mamlaka yako, kwa jina la Yesu.
inamtenga na kuzimu, inamtenga na kuzimu, inamtenga na kuzimu, inamtenga na kuzimu. Kila mauti, roho za giza, pepo iliyokaa ndani yake, anaongea na pepo, haya, achilia maisha.
Neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema yako, achilia mamlaka yako, achilia neema yako katika jina la Yesu.
Wewe pepo, achia, haya, achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Kuanzia sasa ninang'oa madhabahu zenu ndani yake.
Asante Baba, asante Mungu wetu, asante kimbilio letu, asante Baba, katika jina la Yesu.
Haya, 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 ninawapeleka ufahamu wako, nawapeleka ufahamu wako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba.
Haya, achilia mwili wake, achilia mwili wake.
Tunaangamiza mamlaka zote, tunaangamiza mipango yote iliyo kinyume na mpango wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninamtenga na kuzimu, ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa. Nafsi yake ninaiweka kuzimu, nilikuvuta kwenye kaburi lake.
Baba asante, maana wewe ni Mungu wetu.
Haya, haya, wewe pepo, achilia maisha yake, achilia maisha yake.
Baba asante, maana wewe ni kimbilio letu. Baba asante, maana wewe ni Mungu wetu.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka ndani yake kuanzia sasa.
Baba asante, maana wewe ni ngome yetu. Tunaamrisha mamlaka zote za giza toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ondoka ndani yako. Ninakuamuru ondoke ndani yako. Ninakuamuru ondoke ndani yako. Ninakuamuru ondoke ndani yako.
Vita sio kuzimu, sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka zote za kuzimu na mamlaka zote za mapepo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka nafasi yake. Jina la Yesu. Wabariki watu wako. Ninawakabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilie uzima
Toka Shetani, tunakuamuru, tunakuamuru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Nafungua kwa kuzimu. Haya, ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu,
Madhabahu za giza, mizimu ya ukoo, laana za ukoo, kwa
Baba, asante. Mungu wetu asante, kimbilio letu asante, mfalme wetu asante, Mwokozi wetu asante, kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Namweka huru ufahamu wake na nafsi yake katika jina la Yesu. Inuka. Inuka.
Amen.
Simama
Twende na amani ya Bwana.
kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nafsi yake mlioipeleka kuzimu ninaitoa kuanzia sasa. Anaitwa nani? Ninamkamata Liena Enoch, ninamtoa kwenye maagano ya kuzimu, iwe mizimu ya ukoo, ninaivunja madhabahu hiyo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Weka huru. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana.
Mchukueni mpeleke kule ndani.
Tuombee, mtuombee.
Hivi hatuna viongozi wa kanisa, mbona mnashangaa shangaa?
Mashemasi. Mashemasi hawapo. Wazee wa kanisa. Basi baba, naomba nipe nafasi hii nimalize niage kanisa.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaage. Najua Mungu ni mwema, siku aliyokusudia yeye tutarudi tena. Tutarudi tena. Bwana anawapenda. Mbona mwitiki? Bwana anawapenda. Basi Mungu awabariki. Karibuni sana siku. Wangapi wanakuja? Mpeleke huyo tu, anahitaji atatulia. Ndugu zake wako wapi? Kuna vifungo vingine vinahitaji kwanza ndugu zake kama wapo. Yamkini ana maagano fulani amepewa. Maana huwa anawaambia kesi zingine zinahitaji kuzungumza na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na kesi hizi nyingi sana. Wakati mwingine inahitaji ukae naye kama anafahamu mzuri aje akuelezee. Kuna vitu vingine unakuta mtu bado anavitumia au anapewa hata na wazazi wake madawa ya kienyeji na nini na maagano mengine. Sasa vitu vingine shetani anakuwa na uhalali na vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Utaombewa hapo, ukitoka ukirudi kule kinakunasa tena. Kila siku utakuwa kuombewa, unaanguka, unaombewa, unaanguka. Kwa sababu bado unatumia vitu hivyo. Yamkini madawa ya kienyeji na vitu vingine. Kwa hiyo lazima unapoamua kwenda kwa Yesu uende mzima mzima. Usibaki na madawa ya kienyeji na vitu vya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba tushukuru Mungu. Naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Na taomba mtatuombea kwa ajili ya safari ambazo ziko mbele yetu. Baba, tunakushukuru. Tunasema asante kwa neno lako ambalo uliachilia siku ya leo. Kwa mara nyingine tena ambayo imekanyaga madhabahu yako hii, ee Mungu, ni kwa neema yako. Uliyenipa kibali. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya mchungaji ambaye umeendelea kuwa na kumpa afya na uzima. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja mmoja, ee Bwana, aliyehudhuria ibada hii. Neema yako isipunguke juu yetu. Na neno hili ambalo Bwana tumelipokea, ee Mungu, likafanyike kwa msingi imara wa maisha yetu ya wokovu. Baba, likazae 150, 170, 100. Neema yako endelee kuwa juu yetu na ituimarishe kiroho ili kufikia ufalme wako. Maana tunatamani kukujia, ee Mungu, hata siku ile utakaporudi tuwe ni miongoni mwa watu ambao tutanyakuliwa na kuingia katika ufalme wako. Asante kwa maana utaendelea kuliimarisha kanisa lako, utalilinda usiku na mchana, utaliacha. Maana ulimwambia Petro ya kwamba wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Baba, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako hili. Baba, liatamie kama ulivyoatamia bustani ya Edeni, ukaweka makerubi na maserafi pande zote kwa ajili ya kuilinda na kulinda ule mti wa uzima. Baba, atamie mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, vijana, wamama, watoto, ee Mungu usiwapungukie, maana kazi hii wewe ndiye uliianzisha na utaimaliza. Baba, wape hekima na maarifa kwa ajili ya kuongoza watumishi wako na watoto wako. Baba, endelea kuonekana juu yao, ukafungulia baraka za kimwili na za kiroho. Wakifanikiwa rohoni, watafanikiwa na mwilini. Baba, waimarishe, wainue ee Bwana katika viwango vya tofauti, katika huduma, karama, vipawa, hata katika utumishi wa aina mbalimbali, uchumi wao, kazi zao, mashamba yao. Baba, ibariki, usipunguke katika kila eneo, ee Mungu. Hata kwa upendo wako tena utatuunganisha tena siku ile ambayo Mungu umeikusudia, ili Mungu tukutanishe Yesu Kristo tukiwa uzima wa afya njema. Baba, asante kwa maana ni upendo huu. Hata leo hatukujua ya kwamba tuko mahali hapa, ni kwa sababu ya neema yako na upendo wako wa agape ambao ulikusudia juu yetu. Hata Baba, tunapoanza safari mbalimbali za kwenda huku na Jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu sana.
Amen. Basi tukiwa tumesimama hivyo hivyo.